Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Tuko na semaji la Yanga on Fire, Ali Yanga mwenyewe huyu hapa. Jezi yake uzi wa wananchi wa kimataifa ambao wana mafanikio makubwa sana. Mbali na hapo pia na mafanikio ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu huu hapa pia. Stori nyingi sana kuhusiana na yeye zinafuata sasa hivi, lakini pia kuongelea klabu yake Young Africans ambayo kesho inacheza dhidi ya Marumo Gallants. Tuko hapa Tandika ambapo yeye ndipo ambapo anapatikana, ndo makazi yake, ndipo ambapo pia ofisi yake inapatikana hapa. Tumezoea mara nyingi kumuona kwenye viwanja hapa nyumbani akiwa anaipa support timu yake au chama lake Young Africans ambalo sasa hivi liko pale kipande cha SA kwa Madiba South Africa kwa ajili ya kuvaana na Marumo Gallants ambaye pia anaitaka hii mechi tumeona free kiingilio kwa ajili ya kuwamaliza Young Africans. Mambo vipi mzee baba?
Fresh.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Nakuona kwenye uzi wa mafanikio, hongera bana.
Uzi ambao umeweka historia kubwa sana Afrika.
Sasa kabla ya kufika kote huko, tuanzie kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Kongole kwao viongozi.
Msimu mwingine tena huu unachukua ubingwa, unatangaza ubingwa dhidi ya Dodoma Jiji. Kwanza umelipokeaje kama shabiki kiujumla, lakini pia una nini ya kuambia mashabiki wenzako na uongozi kuhusiana na ubingwa ambao umechukua tena kwa mara nyingine?
Kwenye ubingwa hilo swala nimelipokea kwa furaha kwa sababu tunapambana kwenye ligi, tamati yote ni ubingwa. Umeona? Kwa hiyo sisi Yanga Afrika tumetoa ubingwa wa mara 29. Na naona kabisa kwa kikosi chetu jinsi kilivyo na namna kinavyopambana, ukiangalia na technical bench, naona kabisa tunaweza tukatoa ubingwa zaidi ya mara 29 hii ambayo tuko. Tunaweza tukafika 30, 32, 30. Tutaangalia sisi wenyewe kwa sababu tuna uongozi imara ambao hauna mambo mengi, hauna longolongo, uongozi unaelewana. Yaani wanajua nini cha kufanya na wanajua kabisa nini wanataka mashabiki wa wakati gani. Kwa hiyo ni kitu kwanza cha kuwashukuru technical bench, linaipigania vizuri logo ya Yanga kusema ukweli. Na sisi wananchi tuna fly kama unavyotuona, full vibe, full mzuka, umeona? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa na kikosi bora hivi hivi yani. Yaani naomba tu engineer aendelee kufanya makubwa yani zaidi ya haya, na tunayaona makubwa yanakuja kwa sababu siku zote ujue ili upate mafanikio lazima uwe na muelewano. Yaani lazima muwe na uelewano kwenye uongozi. Kama uongozi unakuwa uelewani huwezi kupata mafanikio yote kwa sababu itakuwa mtashindwa kuimba nyimbo moja. Lakini mkishakuwa na uongozi imara ina maana mnaimba nyimbo moja. Unaona? Kwa hiyo Yanga sasa hivi tunaimba nyimbo moja na wote tunaelewana. Ndio maana tunapata mafanikio kama haya. Kwa hiyo yote kwa yote kongole kwa viongozi, wanaipigania sana Yanga na wachezaji unaona kabisa wanaipigania timu yao kuhakikisha kwamba mashabiki tunapata furaha kwa wakati. Hivyo na sisi bado tunaendelea kuwapigania kama mchezaji wa 12.
Unasema mpaka ubingwa mtapoamua nyie ndo mtauachia. Ina maana umezungumzia hapo, mkitaka msimu ujao mnaupata, msimu unaokuja tena mnaupata. Simba nao wanaenda kufanya usajili, wanajipanga kwa ajili ya msimu unaofuata ili waweze kufanya vizuri, waweze kurudisha ile heshima yao ambayo wamepoteza ndani ya misimu hii miwili. Unadhani Simba Sports Club katika misimu hii miwili wapi ambapo wamepoteana?
Ya kitu ambacho tumefanikiwa kwanza Yanga sisi hatuangalii timu fulani. Sisi tunajiangalia sisi kama sisi. Kama timu zipo nyingi, kuna Namungo, kuna Mtibwa, kuna Prison, zote ni timu. Tunaangalia quality ya wachezaji, kikosi bora. Kuna wachezaji wa aina gani? Umeona? Hizi timu zingine zipo kwa sababu ya kushiriki tu ligi kuu, kushika nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, lakini plani ni nini? Yaani plani ya kikosi bora ni nini? Plani ya wachezaji ni nini? Kutoa ubingwa. Ukizungumzia wachezaji kusajili, hata Mtibwa wanasajili, Namungo wanasajili, Prison wanasajili. Umeona? Ruvu Shooting ameshuka daraja lakini pia naye atasajili. Zote ni timu. Kwa hiyo sisi tunaangalia quality ya wachezaji, tuna timu ya aina gani? Tunataka kufanya nini kwa wakati gani? Kwa hiyo ukiangalia technical bench la Yanga na uongozi wa Yanga, ukimwangalia hata Nabi, Nabi amekuja hapa Tanzania kwa sababu ya makombe tu. Hakuna alichokifuata kingine. Hajakuja hapa kwa sababu ya kubaki timu ligi kuu. Yaani Nabi hajakuja Tanzania kuja kubakisha timu ligi kuu. Nabi kaja Tanzania kufundisha mpira na kuhakikisha anatoa mabingwa, yaani ubingwa wote ambao wanashiriki. Tushachukua ligi kuu, ushaona. Tuna option sasa hivi ya FA, bado tuko nusu, bado tena tuna option ya shirikisho.
Bado tunapambania kufika kutoka kwenye nusu finali tuende kwenye finali. Kwa hiyo ukiangalia ni kocha ambaye kwamba anakuja kuweka rekodi ya peke yake. Hakuna kocha ambaye ameweka rekodi mzuri ya hii ya mabingwa kama Nabi. Nabi ameweka rekodi kubwa sana. Amekuja hapa akaanza na ngao, akaja kuchukua FA, akaja kuchukua ligi, hii hapa sasa hivi tena akachukua ligi. Kwa hiyo ukiangalia ni kocha ambaye mmoja amebeba ubingwa makombe mengi sana, tofauti na wenzetu misimu mitatu minne iliyopita. Walikuwa wanachukua ubingwa lakini kwa makocha tofauti tofauti. Yaani anachukua ubingwa msimu huu kocha mwingine, msimu unaokuja anachukua ubingwa kocha mwingine. Kwa hiyo Nabi yeye amechukua makombe mengi yani ya mfululizo akiwa na kikosi kile kile. Umeona, hatujabadilisha kocha, sijui mara hivi na hatujabadilisha. Kwa hiyo tunaona kabisa Nabi anakuja kuweka rekodi bora Afrika Mashariki na Kati. Ni Nabi tu, hakuna mwingine.
Zimebaki mechi mbili ambazo mmebakisha, lakini tayari ubingwa mnao. Ukipata nafasi ya kumshauri mwalimu Nabi, kitu gani ambacho unaweza kumwambia kuhusu kikosi ambacho utaenda kukipanga kwenye hizo mechi mbili ambazo zinakuja?
Hapa sio kikosi kwanza. Cha kwanza nitaangalia kwa sababu Yanga sasa hivi wana jambo la kimataifa, la kitaifa. Kwa hiyo nilikuwa naomba zile mechi zilizobaki zile mbili za Tanzania Prison na Mbeya City wangecheza ndugu zetu, kwa sababu sasa hivi hawana shughuli yoyote ya kufanya mtaani. Wapo wanazulula zulula tu. Wangecheza ndugu zetu wapate zile pointi ili kujihakikishia nafasi mzuri sana kwenye kugombania ubingwa kama itawezekana. Tuanze tena upya kugombania ubingwa. Kwa hiyo ile mechi ya Mbeya, kwa sababu tumebakisha mechi zote za Mbeya, Mbeya City na Tanzania Prison. Kwa hiyo wangeenda kucheza ndugu zetu madunduka, wacheze tu, tuache, kwa sababu sisi tuna shughuli kubwa sana. Yaani tuna shughuli kubwa.
Mechi mnaogea nyie wao wazicheze.
Yaani tunataka kuwapa wao wacheze. Yaani kama TFF hii sheria ipo inaruhusu hizi mechi mbili zilizobaki wapewe tu madunduka, wacheze Mbeya kule wajihakikishie, kwa sababu hawana kazi. Wanafanya kazi gani sasa hivi? Wapo wanazurura tu sasa hivi mtaani. Hawana kazi yoyote. Yaani hawa hawana kombe lolote wanaloligombania. Umeona? Sasa kama wewe unajiita giant alafu hauna kombe lolote ambalo unaligombania, wewe sio giant, wewe ni loser tu, ni failure. Kwa hiyo zile mechi zilizobaki mbili nilikuwa naomba kama itawezekana TFF wawape ndugu zetu wazicheze, wapate pointi 6, wajihakikishie kwamba ile migogoro yao ile imetulia, washangilie. Kama kombe wameliacha na Ngwanda sijaona, wewe unadhani kuna kitu gani cha kuwashauri hao? Kombe wamelishaliacha kule na Ngwanda sijaona, wameenda Morocco wakarudi na maabaya, mwisho wa siku wametukimbia airport. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu hawana shughuli yoyote, hawana kitu chochote wanachokipigania, zile mechi za Mbeya wakazicheze wao, kwa sababu Yanga sasa hivi ana shughuli ya kimataifa. Yanga sasa hivi anataka kuheshimisha nchi. Yanga sio failure, kwa sababu aliyefeli darasa siku zote anarudia mtihani. Lazima urudie darasa, lazima urudie mtihani. Ndugu zetu miaka minne yote walikuwa wanafeli darasa, wanarudia mtihani ule ule kila siku, 1 jumlisha 1 11, 2 jumlisha 2 22. Walikuwa wanarudia maswali yale yale, majibu yale yale. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kuwahakikishia kwamba namna ya kucheza hii michuano na namna ya kutofautisha kati ya mkubwa na mdogo. Kwa hiyo zile mechi za ligi kuu zilizobaki wacheze madunduka, wapate pointi 6, tuangalie kama tutafikiria msimu ujao tuwape kombe la Mapinduzi Zanzibar au tuwape lile kombe funika kombe mwanalamu apite. Kwa sababu hawa mpaka sasa mpaka kuchukua kombe ni miaka mitatu minne inayokuja mbele. Yaani miaka mitatu minne hii hapa hii mbele tena mpaka 2037, 38 ndio tutafikiria kidogo, kwa sababu tayari tushaanza kusikia mara mchezaji fulani anataka kuondoka, mara mchezaji fulani anataka kuvunjiwa mkataba, sijui mara, yani mambo yashaanza kuibuka mengi sana, mpaka ndugu yangu Ahmed Ally wanasema kwamba atoboi sijui nini.
Nani huyo?
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii migogoro inataka kutokea kwa madunduko kwa makolo iendelee hivi hivi, na sisi tutaendelea kuchomeka sindano, kugongelea nyundo pale pale. Mimi najisikia raha sana nikisikia ndugu zangu kwamba wanadaiwa. Yaani najisikia furaha nikisikia kuna malimbukizo ya madeni, najisikia furaha kuona wachezaji tegemezi hawajalipwa posho zao. Yaani mimi na enjoy. Yaani na enjoy kusema ukweli, yani mpaka nanenepa. Yaani mimi na enjoy nilivyosikia tu kwamba bwana wachezaji wana malimbikizo. Yaani nikajikuta na vimba. Wachezaji hawajalipwa sijui nini, nikajikuta na vimba. Kwa hiyo waendelee hivi hivi na migogoro migogoro mpaka 2058 huko. Sisi tuendelee tu kupiga back to back mpaka tuchoke.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, kuna taarifa ilikuwa inasema kwamba shirikisho la kimataifa la historia la takwimu la mpira wa miguu IFFHS limetoa orodha ya viwango bora vya kwa kipindi cha Mei 1, 2023 na mara mwaka jana mpaka Aprili 30, 2023, ambapo timu mbili Tanzania zimeingia 10 bora, ambapo nafasi ya 9 Afrika ni Young Africans, ambapo duniani nafasi ya 104, nafasi ya 10 Simba Sports Club ambapo nafasi ya 105 duniani, ya kwanza Al Ahly ambapo duniani yuko nafasi ya 5. Taarifa hizo unazipokeaje kama mwananchi, timu yako ikiwa nafasi ya 9, Simba ambaye tulikuwa tunamuona kwenye takwimu mara nyingi akiwa juu yako, sasa hivi ameshuka akiwa nafasi ya 10?
Hao wenyewe waliotoa orodha wanajua kabisa kwamba hawa walikuwa hapa hiyo nafasi kimakosa, kwa sababu kama mtu umempa nafasi hiyo ya 9 alafu hakuna kitu chochote anachokileta hapa Tanzania, itakuwa alikuwa amewapa tu kimakosa na walikosea. Kusema kweli, kukosea ujue kupo. Hao ndugu zetu walikuwa wamekosea kuwapa Makolo nafasi ya 9. Hii nafasi ya 9 Yanga inayotufaa sana, na tunaona kabisa mpaka msimu unaisha tutapanda mpaka nafasi ya 5. Kwa sababu gani? Kitendo cha kuwapa hawa nafasi ya 9 wakati hawajawahi kunusa hata nusu fainali mwaka huu, hawajawahi kufanya kitu chochote, ni makosa. Hii inatakiwa sisi Yanga kwanza tupandishe nafasi 3 kutoka hapo tulipokuwepo kwenda juu, ili hawa ndugu zetu sisi, kwa kwanza sisi hatuna ujamaa nao, alafu hao sio sisi, sio ndugu zetu. Kwa hiyo kutuwekea chini sasa hivi sisi ndo tunawajambia jambia huku chini, inatakiwa waporomoshwe zaidi, alafu sisi tupande nafasi ya 3 juu. Hawa walikosea. Lengo hawa jamaa waweke nafasi ya 99 Afrika, nafasi ya 99, alafu sisi ndo tukae nafasi ya 9. Hapo walikuwa wamekosea, mimi ndo naweka sawa sasa kama walikuwa wajui. Hawa ndugu zetu nafasi yao ni ya 99 kwa dunia, nafasi yao ya bilioni 1 themanini na ngapi nukta ngapi huko ndo nafasi ya kwao wao. Kuwaweka hawa nafasi ya 100 wamefanya makosa. Wachezaji wewe mpaka sasa hivi hawaeleweki. Wachezaji wanadai mishahara miaka 3. Wachezaji wana migogoro, wanaingia uwanjani hawaeleweki, wanaenda tu kukamilisha ratiba ya ligi kuu. Unaweka nafasi hiyo kimapendeleo. Kwa nini wasingewekwa hata Namungo? Kwa nini wasingewekwa hata Azamu? Kwa nini wanakuwa wanapendelea hivi? Au kwa sababu wao wanatajwa tajwa madunduka madunduka. Sisi tunawataja hivi kwa challenge wafanye kitu bora kama wanavyofanya Yanga, lakini washafeli. Kwa hiyo kama wamefeli nitakiwa wawekwe pembeni, tuwachukue hata Azamu, tuwaweke pale. Umeona? Tuwachukue hata Mtibwa ambao kidogo wanapambana pambana na wao, tuwaweke pale. Hata EF ndugu yangu ambaye anapata matokeo kwa Yanga, nitakiwa tumweke pale. Umeona? Kwa hiyo hawa kuweka nafasi ya 99, sijui nafasi ya ngapi wamekosea. Hawa sisi level sasa hivi na sisi hawa kwanza tumewapita technical bench la Yanga ndo lina bei sasa hivi. Wachezaji wanalipwa mishahara kwa wakati, mishahara tena mikubwa ni Yanga. Yaani kila kitu, mashabiki bora sasa hivi wako Yanga mpaka tunanenepa. Wewe sasa shabiki wa Simba sijui nani viongozi mpaka wanaweka kwenye hiyo nafasi, wana furaha gani? Hawa wanatakiwa wawekwe namba 1 ya kutokuwa na furaha duniani ni mashabiki ya midunduka. Mashabiki ya midunduka na technical bench na mangungu wao wawakae namba 1 kwa kutokuwa na furaha. Yaani hawana furaha mpaka sasa hivi. Wewe sasa hivi majiant wote wapo kwenye vinyang'anyiro vya makombe ya nyumbani kwao ligi kuu. Al Ahly unamzungumzia yupo kwenye kinyang'anyiro cha kombe nyumbani kwake na klabu bingwa bado yupo. Mamelodi unamzungumzia bado yupo kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu nyumbani kwake na bado yupo klabu bingwa. Ukija hapa Tanzania unakutana na Yanga. Ukienda kule duniani unakutana na ASEC Mimosas bado anapigania ubingwa. Sasa unataka kumpa giant dunduka anapigania nini? Kwa hiyo walikuwa wametoa hiyo orodha kimakosa kwa sababu timu kubwa siku zote haiwezi kufurukiwa na wachezaji bora na kikosi bora, haiwezi kufuliza misimu miwili mitatu bila kuchukua kombe lolote. Hiyo kitu hamna. Hata hiyo misimu wao walikuwa wanabahatisha hayo makombe, sisi tulikuwa tunapitia chafya na kombe tunachukua kama vile FA tunachukua na tunaingia mpaka nusu finali. Feitoto alishawalaza na viatu kule Mwanza na wao kipindi wako bora. Kwa hiyo hawa waweko namba 1 ya kutokuwa na furaha duniani. Namba 1 ni Makolo. Hawana furaha sasa hivi. Shabiki wa Kolo sasa hivi unaweza kumgusa sikio akasema ah, usishike kichwa changu, ni kwa sababu kashavurugwa tayari kisaikolojia. Sasa hivi wanasubiria tu funika kombe mwanalamu apite watangazwe kule na Ngwanda sijaona, basi maisha yaendelee.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?